Sio kwamba naombea ajali au napenda ajali, hapana, ila kuna ajali zingine zikitokea, sisi kama maskini huwa tunafurahi, tunashangilia, tunasherehekea kama tunaomba hivi ziwe zinatokea baada ya muda fulani, yaani kama wiki, wiki mbili au mwezi zinatokea tokea. Mfano, ajali ya gari la mafuta likianguka, sisi kama bodaboda tunafurahi, tunajua kabisa leo tunapata ulaji, tunachota mafuta, chota mafuta, tunaenda tunauza, tunapata kodi, tunalipa kodi. Hii au gari la mikate likianguka, wengine mwaka mzima hatujawahi kushiba, sikio likianguka ni kubeba mikate, kula mikate, unashiba. Gari la bia likianguka, walevi tunashangilia, tunalewa siku hiyo. Gari la soda likianguka, watu wa Mungu tunashangilia, hatulewagi bia sisi. Lakini sasa inatokea gari linaanguka, gari la toilet paper, yaani toilet paper zinaanguka, halafu sio kuanguka tu, gari la toilet paper linaanguka karibu na nyumba yenu. Jamani, hii inamaanisha nini eti? Yaani gari la toilet paper linaanguka karibu na nyumba yenu. Hii si laana kabisa hii. Hey, hii si laana kabisa hii. Tena yaani ni hasara juu ya hasara na laana kabisa. Toilet paper unaanguka karibu na nyumba yetu. Unamaanisha nini? Unatutukana sisi. Ina maana sisi tunazitumia sana au? Yaani vitu vingine bwana. Yaani ajali zingine za ajabu sana yani. Hata zisiwe zinatokea kabisa. Hii ni hasara kabisa kwa taifa letu hili.